Moja ya mtumbwi uliotafutwa sana duniani ili uweze kutobolewa na maji yaweze kuingia kwenye mtumbwi huo ni mtumbwi wa nchi ya Tanzania. Tumeona baadhi ya mataifa kama Libya, mzee wetu hayati Muammar Gaddafi, namna alivyopotea katika ulimwengu. Kuna point moja imezungumzwa hapa kwamba inategemeana vijana wetu wanaangalia nini kila siku. Hiyo ndio itasababisha wao waweze kubehave kulingana na wanachokiangalia.
Ibn Jazar TV.
Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo amekuwa mstahimilivu mkubwa katika mengi katika taifa letu, lakini kwa namna ambavyo pia anaendelea kuliongoza taifa letu kwa utulivu mkubwa mno. Sisi kama viongozi wa chini tunao wajibu mkubwa kutafsiri sura pamoja na taswira yake kwa wananchi, lakini pia tunao wajibu mkubwa sana kutafsiri taswira yake ndani na nje ya taifa letu. Leo Tanzania inarejelewa kwamba ni kisiwa cha amani. Moja ya mtumbwi uliotafutwa sana duniani ili uweze kutobolewa na maji yaweze kuingia kwenye mtumbwi huo ni mtumbwi wa nchi ya Tanzania. Concept kubwa ambayo wazee wangu mmezungumza hapa kuhusu vijana na amani, vijana maendeleo na kadhalika, lina maana kubwa mno kwa hiki ambacho nitakisema hivi punde. Ukianza kuangalia katika mataifa mengi duniani kote, na hii juzi mmeona pale Madagascar, Mheshimiwa Rais Rajoelina alilazimika kuvunja baraza la mawaziri kwa kile ambacho wananchi wanasema wameona kama hakuna dhana ya uwajibikaji. Leo rais wa mpito ameapishwa pale Madagascar. Tumeona baadhi ya mataifa kama Libya, mzee wetu hayati Muammar Gaddafi, namna alivyopotea katika ulimwengu. Tumeona pia mataifa mengineyo amani ikiwa imepotea. Sasa vyanzo vya kupotea kwa amani ni vingi. Nikianza tu na mfano mdogo hapa Madagascar, ambako wananchi wamekuwa wakilalamika na kuona kama vile serikali haichukui maamuzi makubwa. Kuna point moja imezungumzwa hapa kwamba inategemeana vijana wetu wanaangalia nini kila siku. Hiyo ndio itasababisha wao waweze kubehave kulingana na wanachokiangalia. Ukiangalia kule Madagascar ukayaleta Tanzania, unaweza kuwa tofauti sana. Mimi tangu nimefika Dar es Salaam, huu ni kama mwaka wa pili na kidogo. Na mnakumbuka wakati nimefika hapa niliwahi kupokelewa na mvua nyingi sana ambazo zilikuwa zinasababisha mafuriko kila mahali, ambayo mimi kwa tafsiri niliita hayo si mafuriko. Lakini nilikwenda nikakaa na Mheshimiwa Rais na waziri wa ujenzi, nikawaambia lazima tujisahihishe pale ambapo tumekosea ili kutengeneza huduma sahihi kwa Watanzania na kuepusha malalamiko. Leo mvua zilizokuwa zinanyesha kwa muda mrefu Dar es Salaam na kusababisha madaraja kama ya Jangwani kufungwa mara kwa mara, na kila mwaka ilikuwa ni ahadi kwenye ni ahadi ni ahadi. Hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 97 ili ziweze kujenga upya daraja la Jangwani kwa urefu wa mita 390, kuwa na walkways, lakini kutoka chini ya ardhi kwenda juu itakuwa na mita 10. Leo kwa mkandarasi wa kawaida hawezi kujenga ile daraja kwa sababu lina piles zaidi ya 196 ambazo kutoka kwenye ardhi inachimba mtambo mita 35 mpaka mita 40 kwenda chini ya ardhi. Maana yake kwa lugha nyepesi ni kwamba kilio cha Watanzania kuhusu daraja hilo sasa kinakwenda kuisha kabisa. Lakini pamoja na haya tulikuwa tunafunga pia daraja la Mkwajuni, tunafunga daraja la Kigogo, tunafunga. Lakini Kigogo napo tumevunja daraja lile, imeshatolewa bilioni 17 na Mkwajuni imeshatolewa bilioni 11. Yanajengwa upya madaraja ili kuinua na kuto kufunga tena hizo barabara ziwasaidie Watanzania. Lakini kuna wakati hata sekretari wangu anakaa kule Kigamboni, aliwahi kufika kwenye daraja la Nguva akasema tuwezi kuvuka, maji yamejaa. Daraja la Nguva imetolewa bilioni 92 na sasa linajengwa kutoka chini mpaka kwenda juu ni mita 8. Lakini vile vile mkienda hapa daraja la pale unapokwenda Kongowe pale Mbagala, ajali zilikuwa ni nyingi kila mahali, na mpaka leo juzi juzi watu wamekufa kwenye mto Mzinga, daraja la mto Mzinga. Mheshimiwa Rais kwa kusikia kilio kile ametoa bilioni 54 ili zijenge kilomita 3 na zikajenge flyover pale Kongowe, na daraja nalo hivi ninavyozungumza tayari limekwishaanza kujengwa. Lakini kama itoshi, mwaka jana kama mliona au mwaka juzi, mwaka jana mvua nyingi zilinyesha, bwana mmoja akasema nimeokota gari.